Karibuni ndugu watazamaji wa TV ya Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto ni bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na dunia nzima. Anakutatulia changamoto za kimaisha popote pale ulipo wewe, la usisite, mpigie Dr. Chikalamoto au wasiliana kwa mawasiliano yoyote ambayo yatakuwa ni rahisi kwako ili kuweza kupata msaada kutoka katika ofisi ya Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto, natupenda tuendelee na elimu yetu ya ndoto. Elimu yetu ya ndoto nilishawaeleza kwamba ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu ambao ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, ambao kila siku binadamu inatakiwa uwe makini na kuelewa kile kitu ambacho unacholetewa katika ulimwengu wa ndoto, kwa sababu ndoto ni elimu au ni ishara ambayo inakutaarifu mambo yanayokuja mbele yako, mambo yanayokuja. Binadamu wanasema huwezi ukajua mambo yanayokuja, ila unajua mambo yaliyopita na mambo unayoishi kwa wakati huo, lakini mambo ya kesho huwezi ukayajua. Lakini ndoto zinatuletea mambo ya kesho. Lakini je, unaota ndoto, unazikumbuka, unazitafsiri na unazielewa? Hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara na kuna wale ambao wanaopambana kimahangaiko kama kilimo au wanaochimba madini, kuna ndoto ambayo ukiiota ni ndoto ambayo inakwenda kukupa tahadhari ya kwamba uwe na tahadhari, unaenda kuharibikiwa au kufilisika katika biashara yako, au kama umelima mazao unaenda kukosa mazao mwaka huo. Na ndoto gani unayoota inayokupa ishara hiyo? Unapoota usiku umelala katika ulimwengu wa ndoto, unaota majani, lakini yale majani unayoyaota ni majani makavu. Unapokuwa umelala unaota majani, lakini yale majani unayoota katika usingizi ni majani makavu, sio majani mabichi. Ina maana majani makavu yanakupa ishara ya kwamba wewe unaenda kufilisika kwenye biashara yako. Kwa hiyo unapoota ndoto hiyo, kama wewe ni mkulima, unapolima mazao, jitahidi usiwekeze kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mwaka huo unaweza ukawa ni mwaka wa kupoteza kwako. Kwa hiyo utakapowekeza kikubwa, kama wewe unalima eka 20, hebu jitahidi kulima eka 10 upate kulingana na kile kitakacho. Hata kama utakuwa umekula hasara, isiwe ni hasara ambayo utapoteza kile kikubwa. Na wale wafanyabiashara, kama umeota ndoto hiyo, upunguza mzunguko wako wa biashara katika kuwekeza katika biashara yako, kwa sababu hiyo ndoto inakuonyesha kwamba unaenda kula hasara, unaenda kupoteza. Hiyo ndoto ya kuota usiku majani mabichi, majani yaliyokauka, sio mabichi, majani yaliyokauka, sio ndoto nzuri kwako, sio ndoto nzuri hata kwa mtu ule ambaye hafanyi biashara yoyote. Nina kwamba maisha yako yanaenda kuwa na changamoto, kile kidogo ulichokuwa nacho unaenda kukipoteza. Kwenye mahusiano yako yanakwenda kuwa na changamoto. Unaweza kumpoteza mchumba wako, unaweza kumpoteza mume wako, unaweza kumpoteza mke wako, unaweza kumpoteza yule unayempenda katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu, ni maana yetu hiyo ya leo, hiyo ndoto kwa ufupi nimekuelekeza ndoto ya majani yaliyokauka, sio mabichi. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani kwa leo tuishie hapo. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe chaneli yetu kwa wale ambao hawajasubscribe, na kwa wale ambao wame subscribe, unapomaliza kuangalia like, unapo like inasababisha na watu wengine wanapata kuona elimu hii na inawasaidia. Na wewe uliye subscribe, hebu bonyeza kengele kile kilichopo kulia hapo, ili kila nikiposti uipate kwa wakati hii elimu itakayokuwa nimeweka. Asanteni sana, endeleeni kupiga namba hizo chini zinazotembea hapo, ni zangu mimi na utanipata nikutatulie tatizo lako.